Don't listen to any naysayers who are telling you that you should not work with this community, Your Excellency. This community, Your Excellency, is a strong community, and I can tell you from what I am seeing, in 2027, the numbers of this community will determine the coming election.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, mwaka 2027 ni mwaka ambao wananchi wa hapa Kenya wamezidi kusubiri kwa hamu na gamu, huku magwiji na wandani wake Rais William Samoei Ruto wakizidi kujipiga kifua na kumhakikishia kana kwamba mwaka 2000 kura za jamii ya Wasomali zitapata kumwingiza katika mamlaka kwa muhula wa pili.
Don't listen to any naysayers who are telling you that you should not work with this community, Your Excellency. This community, Your Excellency, is a strong community, and I can tell you from what I am seeing, in 2027, the numbers of this community will determine the coming election.
Huku wengi wakizidi kusema la hasha, muhula wa pili kwake William Samoei Ruto na wandani wake itakuwa ni jambo la kushangaza sana. Vijana wengi wa kundi la Gen Z wakizidi kushinikiza wacha William Samoei Ruto apate kwenda half term, huku wengi na pia viongozi wa upinzani wakizidi kusema mambo hapa nchini Kenya itageuka one term. Katika vile vile jamii ya Wasomali imezidi kumhakikishia William Samoei Ruto katika kupitia ballot wanazo kura za kutosha kumweka katika muhula wa pili, jambo ambalo limezidi kuwashangaza watu wengi hapa nchini Kenya, huku wengi wakimlaumu na kumtupia vijembe kiongozi na CS wa security ambaye anajulikana kama Aden Duale katika matamshi yake na mwenzake ambaye anajulikana kama Junet Mohamed, wakizidi kumwambia William Samoei Ruto jamii ya Wasomali ndio itakuwa jamii pekee ambayo itaamua kura za mwaka 2027 zitaingia katika kikapu cha nani. Je, katika maoni yako unadhani mwaka 2027 Rais William Samoei Ruto atanusurika kwenda kwa muhula wa pili? La sivyo, naomba unipe maoni yako katika kwenye comment section yetu. Pia usisahau kusubscribe, like, share and comment.
Wewe ni Msomali wa kiasili ya Kisomali, vile wewe ni Mkenya wa kiasili ya Kisudanese. Unapatia pointi? Umepewa majukumu kama mtu ambao umeishi umezaliwa Kenya kupewa ID. What is it about every day mnaangalia Wasomali, mnaangalia ni kama sio mandugu zetu? Kuna watu ambao hawajui hata by the way vile Somali inakaa ni Wasomali na wanaishi na nyinyi hapa na mnafanya nao biashara kama kawaida.
Hawa ni wenye wamezaliwa hapa Kenya.
Tuwache kukua racist, tuwache kukua matribal. Vitu kama hizi ndo tunataka tutoe Kenya, ambao ya kwamba wewe unasema Kenya ni yako. Wewe nimekuambia wewe ni Mkenya wa kiasili ya Kisudanese. Unapatia point? Wewe mbona hujaambiwa uende Sudan kuchukua ID? Unapatia point?
Kufanyiwa vetting, kufanyiwa vetting ni kitu mbaya.
Unapata point?
Kufanyiwa vetting ni kitu mbaya.
Yote tano tisa nawarudilia kwa kusema ya kwamba vetting mbona wafanyiwa na ni wa Kenya? Unapatia point? Mimi napongeza William Samoei Ruto kwa kufanya jukumu ya kuonesha kwamba mandugu zetu ambao wamezaliwa hapa na ni Wasomali wana haki ya kupata ID na pia wafanye kazi na kuwa na uwezo wa kusoma kama wengine. Tuko na madaktari ambao ni Wasomali, tuko na maaskari ambao ni Wasomali ambao wana protect nchi, wako kwa jeshi na wanapigana kupigana na adui. Mbona ikifika wakati wa ID mnataka kuongea tofauti? Muache kuwa hivyo. Ikifika hiyo kiwango, wewe pia rudi kwenu Sudan. Tutakupea ID kutoka kwenu kwa Sudan. Husu ni mkale kutoka nini? Wewe kwenu ni Sudan. Rudi kwenu Sudan kwanza ndio uongee. Mimi kwetu ni Sudan, Bargazel.
Sasa unaenda pia.
Bargazel.
And I want to tell the country on this matter of cleaning the health sector and bringing reforms, the people who brought down NHIF, you better look for another business. It's not available. SHA is not available. As long as the doctors in our country are very happy. I have solved all the disputes in the health sector. Madaktari mnaona siku hizi wanasifu waziri ama wasifu kina Devji? Madaktari? Yes, come. You are from KMPDU. Yeah, you will come here. He is a representative of the doctors. I'm not saying. We are now friends. We are friends. Because All the doctors were raising from their CBA to internship, we have resolved. UHC, my PS is here. And there was a nurse who sent me a text. Ananiambia ananiongojea hapa Vihiga leo. Ako wapi? Na nikamwambia niongojee. UHC mwezi hii September, he is paying them the salary of permanent and pensionable. Na mdosi wangu amesema they must be given letters of permanent and pensionable. So tutawapatia. Madaktari wamefurahi, all cadres. Raia wamefurahi, wananchi wamefurahi. Wale hawajafurahi ni macartels. Na mliona faili zao zingine nusu 80 files nimepatia. Unajua mimi si askari, nimepatia DCI na nimepatia IG. Hata hapa simefunga moja hapa. Vihiga was lucky. So cartels, you can go everywhere. Wengine wanataka kusimama 2027 na ni madaktari. Sasa wanataka kutumia TV na SHA kupata bonga point. I am telling them SHA will not gain you. Na mnawajua. Yuko mmoja hapa juu alisimama Kakamega, senator, akashindwa na Boni Khalwale. Alilimwa na bullfighter. Sasa badala ya kuja Kakamega kutafuta kura, yeye ni TV tu SHA. Tutofautishe SHA na NHIF. NHIF tuko na bill ya 30 billion. Lakini tumesema we must verify those bills. Kwa sababu mimi sina pesa yangu binafsi, rais hana pesa yake binafsi, ile pesa tuko naye ni ya wananchi. Na lazima tuhakikishe the bill we are paying is the right bill. So tumemwambia wakuje to verify, wakaenda kotini. Mimi naambia sawa, mkimalizana na kotini mkuje. And now I'm saying anybody who wants me to verify, county government, private, my doors are open. Kuja na documents zako, tukikuuliza theater notes ulete, tukikuuliza birth notification, na kuna kubackdate. Tuko na forensic auditors. Usijaribu kucheza hii system, ukijaribu kwenda hivi inakupata hivi. If they confirm that the 30 billion is verified, we as a government will pay. But you must go through verification. So don't mix SHA na NHIF. This great lady is not and has never worked. Dr. Mercy. Dr. Mercy has never worked for NHIF. She has never been the CEO. She is the CEO of SHA.